Kichwa kinalala. Kwa hiyo utakuwa wewe mbunifu. Swali jingine ni kwamba je, ukijua Java na C++ unahitaji mwalimu kujifunza HTML au CSS au R au Python au SQL? Jibu ni hapana. Ukishajifunza C++, ukishajifunza na Java, HTML una haja ya kufundishwa na nani? Huna haja kwenda darasani. Wewe ni kuangalia tu unapotaka kutengeneza HTML unaanza na syntax gani? Ukishazijua zile syntax basi. Mambo mengine utakuwa unauliza tu kwenye Google, nataka niweke kitu fulani unaekaje, unapewa kodi kidogo. Ukishaziona zile kodi ushazielewa sababu unajua programming. Kwa hiyo ukijua C++, ukijua Java huko kwingine, na ndio maana sometime hata mavyuoni mwaka wa kwanza mtajifunza hizi lugha C++ na nini hizi Java mtajifunza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu kuna vitu hawafundishi. Kama lipo somo linahusu programming utajust kulikimbiza haraka haraka, unajua hivi vitu mshasoma mwaka uliotangulia, mnavijua. Kwa hiyo ukijifunza C++, ukiambiwa bwana variable kwenye C++ unaanza na integer for variable name. Ukija kwenye PHP ni hivyo hivyo. Sasa kuna haja gani ya kujifunza ya kufundishwa? Huna haja ya kufundishwa. Ni wewe mwenyewe kujifundisha mwenyewe kwa kusearch material. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe binafsi nilianza na C++, nikafuata na Java. Nilivyojifunza hizo lugha mbili, sikufundishwa lugha nyingine yoyote. Of course Python nilijifunza mwenyewe na ilichukua wiki moja kama na nusu. R programming kwa ajili ya kufanya machine learning nilijifunza mwenyewe. CSS na yenyewe nilijifunza mwenyewe. HTML nilijifunza mwenyewe. Nilizielewa kwa wepesi zaidi, tena kwa muda mfupi, kwa sababu zile lugha ngumu tayari nishazijua. Kwa hiyo haihitaji mwalimu. Bahati nzuri ukipata mwalimu itakuwa ni njema kwako. Kwa hiyo ukishajua C++ na Java, basi unaweza kujifunza mwenyewe lugha nyingine, tena ndani ya muda mchache, tena usiozidi wiki mbili, tena kwa ufanisi wa hali ya juu sana. Mtu ambaye kaijua C++ ukimletea PHP inakuwa kwake ni lugha ambayo umemletea lugha ndogo sana. Sababu C++ ni lugha ngumu na ipo karibu na hardware tunasema. Okay, hii ni kwa sababu misingi ya programming iliyopo kwenye Java na C++ ipo pia kwenye PHP. Kwa hiyo ukishajifunza hizo lugha mbili, huhitaji mwalimu wa kufundisha HTML na vinginevyo. Sababu ile misingi iliyokuwa kule ipo pia kwenye PHP. Ni just syntax kidogo tu kwamba kwenye PHP kutengeneza variable unaanza na dollar sign basi. Lakini loop ni ile ile, kuna for loop, kuna while loop. If condition ni zile zile, if else ni zile zile, array ni zile zile. Sasa unakuta mambo.